Ya, sio roho yangu tu, roho ya kila mwanasimba imefarijika pakubwa baada ya kuona swala hili limekwisha. Lakini sisi kama Simba hatukuwa na mashaka sana, kwa sababu tulifahamu ya kwamba tuko upande sahihi na kila kitu kilikuwa kiko wazi, mkataba uko wazi, na kama kulikuwa kuna ofa yoyote basi ingewekwa mezani ikajadiliwa. Kama mchezaji alikuwa anahitaji kuvunja mkataba basi angeleta mapendekezo yake. So kama Simba hatukuwa na mashaka na hili kwamba tulifahamu lingekwisha tena kwa urahisi kabisa.
Lakini alitikisa kiberiti, ikabidi Mo aliingilie kati.
Maulid Baraka wa Kitenge, ni kuhakikishie tu kwamba kama Simba hatukuwa na mashaka kwa sababu mkataba tunafahamu uko wazi, mkataba wa mwaka mmoja.
Naam.
Kama mtu anahitaji kuvunja mkataba, kipengele kiko wazi, afanye nini avunje mkataba. Kama anahitaji kuuzwa, mkataba uko wazi, nini kifanyike ili auzwe. Kama hakuna vitu hivyo viwili, basi hakuna mjadala, mtu aende kazini. Kwa Simba tulisimamia hapo kwamba kama hakuna ofa, kama hauvunji mkataba, nenda kazini ukafanye kazi. Na kijana ni mwelewa na ana mapenzi na timu yake, ameenda kazini.
Na ameshatua hapo Uturuki.
Uturuki ataondoka kesho. Kulikuwa kuna masuala ya tiketi yakimaliziwa hapa, kwa hiyo ataondoka kesho akiambatana na Fabrice Luamba Ngoma.
Kwa hiyo wana Simba wakae mkao wa kula.
Ya wanasimba wakae mkao wa kula, kwa sababu wewe fikiria, Chama anaondoka na Ngoma, yaani hao ni mafundi wawili. Jana kambi yetu Uturuki imepokea mafundi wengine wanne, Jean Baleke, Malone Fondoh, Aubin Kramo, wote wamewasili jana pamoja na Onana. Maana yake ni kwamba kambi yetu imezidi kushamiri, mambo yanazidi kuwa matamu,
Kwa hiyo mambo ni bambam.
mambo yanazidi kupendeza, na muda si mrefu kuna mashine moja tutaishusha, hiyo ndio itakuwa hatari ya funga kazi.
Mambo ni hiyo mashine gani? Ni goalkeeper? Maana kwenye eneo la goalkeeper panaonekana kule peupe baada ya Manula kuwa mgonjwa.
Ya, na tumesafiri na magolikipa wawili, Ahmed Feruzi Teru ambaye tumemtoa under 20 yetu pamoja na Ali Salim. Kwa hiyo tupo katika dakika za mwisho, mawindo ya mwisho kabisa ya kumalizana na golikipa mkubwa ambaye muda si mrefu na yeye ataelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season.
Ni nyanda la kueleweka au ni nyanda wasiwasi?
Nianza Kitenge unatujua, miongoni mwa timu ambazo huwa zina scout nzuri za magolikipa ni Simba Sports Club. Na wewe ni mkongwe, utakuwa shahidi wa hilo. Kina Faza wamepita hapo, kina Idi Pazi, wakina Mambo Sasa, wakina Mwameja, wakina Kaseja, wakina Manula wenyewe, wote hao ni scout nzuri ya goalkeeping area ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuwezi kufanya makosa vile vile Nyanda ambaye tutamleta, sababu kwanza Simba tunaye Aishi Manula, ni muhimu watu wakakumbuka hilo. Kwa hiyo kipa ambaye anakuja anatakiwa afanye vitu viwili. Kwanza awe na kiwango kuzidi Aishi Manula ama awe sawa na Aishi Manula. Kumleta kipa wa chini ya Aishi Manula ni kujipotezea muda sisi wenyewe.
Sports Arena.